Mkuu wa mkoa wa Mbeya Amos Gabriel Makalla leo ametembelea bandari ya Itungi na Kiwira kuyataka makampuni makubwa kutumia meli hizo. Pia amewashukuru viongozi wa bandari pamoja na mkandarasi. Mkuu huyo wa mkoa wa Mbeya Amos Gabriel Makalla amesema kilichomfikisha hapo ni kuangalia maendeleo ya meli ya abiria. Pia amewataka kuhakikisha meli hiyo inakamilika kwa wakati.
Shukuru uongozi wa bandari kwa usimamizi, nimshukuru mkandarasi kwa sababu kama nahesabu leo itakuwa ni mara kama ya sita kuja hapa, na nilichokuja ni kufuatilia kuona kwamba meli ya abiria matengenezo yake yanaendeleaje. Natambua na naridhika na maelezo ambayo yametolewa, lakini tujipange kwa tarehe ambayo tumekubaliana ya mwezi wa 6 kwamba itapendeza sasa kama na meli ya abiria mpaka kufika Juni inafanya kazi. Na niseme tu kwamba meli hizi mbili tayari jitihada zinafanyika. Wiki moja iliyopita nilikuwa na balozi wa Malawi, nikutana naye Dar es Salaam, na tunataka tuendelee kushirikiana vizuri zaidi. Kwa hiyo tutakuwa na kongamano la wafanyabiashara wa Tanzania na Malawi mwezi wa pili, na moja ni kuona kwamba tunaongeza mahusiano na biashara, na sisi tulichonacho mbele yetu ni meli hizi mbili, na amefurahi kwamba zimekamilika, na niliahidi kwamba ipo na abiria. Lakini lingine nimefanya pia kazi ambayo bandari waliniomba ya kutaka kuyashawishi makampuni makubwa ikiwepo Mbeya Cement, TBL, Coca-Cola, Pepsi watumie bandari hii sasa. Meli zimeshakamilika kuliko kuzungusha mizigo yao kwenda huko Makambako, Njombe mpaka Ruvuma. Kwa hiyo watumie meli hizi. Kwa hiyo mazungumzo yanaendelea vizuri, na kwa sababu wakati andiko la biashara linaandikwa juu ya meli hizi, makampuni makubwa yalihusishwa kwamba yatakuwa miongoni mwa watu ambao tunahakika nao wa biashara. Kwa hiyo ni rai yangu kuyaomba makampuni haya makubwa ya Mbeya Cement na mengine, sasa meli zimekamilika na gharama ni ndogo kuliko barabara, wangetumia meli hizi mbili zilizopo ili kuweza kurahisisha, kupunguza gharama za uendeshaji, lakini kurahisisha.